Maswali mazuri. Kesi, swali lako hili tunalihifadhi kwa ajili ya second segment ambayo itakuwa inazungumzia mambo ya ACA. Very productive question. Naomba niajibu maswali mawili matatu kwa ujumla wake. Niseme katika wakati tunaanza kwenye uongozi wetu, mimi pamoja na kamati yetu ya utendaji, role yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tuna elevate quality ya senior team yetu. Hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Na ukitazama miaka 4, jitihada kubwa tumefanya kwenye senior team hasa. Niombe radhi, kocha wangu yuko hapa Edna, timu yake ya kike kwa maana ya Yanga Princess, nafasi ambayo imeachieve ya juu ni second position. Hatujai kuchukua ubingwa. Na ukweli ni kwamba hatujaweka jitihada ya kutosha kuhakikisha tunachukua ubingwa. Timu za watoto mwaka jana tulichukua ubingwa under 17, lakini philosophy zinapishana. Unaweza ukawa una dhamira ya kusema kwamba nimeachieve timu yangu ya development au timu zangu za development kwa kuchukua ubingwa. Hiyo ni falsafa moja. Na kuna falsafa ya pili, achievement ya youth development ni kuhakikisha umeproduce wachezaji wengi kwenda kwenye senior team. Kwa hiyo falsafa zinapishana. Ukiniuliza mimi na uongozi wenzangu, viongozi wenzangu, falsafa yetu sio kuchukua ubingwa kwa hizi youth development. Falsafa inapaswa kuwa ni kuhakikisha una produce wachezaji wengi zaidi kwenda kwenye senior team, na hilo nikiri hatujalifanikiwa. Kwa hiyo hayo mawili yapo katika to do list yetu na mtayaona. Eneo la tatu ambalo pia linahitaji improvement ni eneo la facility. Sasa hivi tuna facility pale Kigamboni, kwenye maeneo ya Avic, lakini malengo ya uongozi wetu ni kuhakikisha tunajenga uwanja wetu, kuimprove facility, kuwa na uwanja wetu wenyewe. Kwa hiyo ukitazama kwenye hiyo ambayo tunaizungumza, tumefanikiwa kwenye senior team peke yake, lakini kuna maeneo matatu ambayo bado hatujafanya vizuri, na sio kwamba tumefeli, isipokuwa hayajawa kipaumbele. Na siku tukiweka kipaumbele, Yanga Princess itachukua ubingwa. Hiyo nataka niwahakikishie. Na siku tukiweka kipaumbele kwenye facility, tutamaliza, tutaanza ujenzi wa uwanja na tutaumaliza. Na siku tukiweka kipaumbele, youth development yetu itakuwa one of the best in the country. Kwa hiyo haya yapo katika to do list yetu na tutayafanya. Swali la Nasibu anazungumzia kuhusu transformation. Sisi transformation ya Yanga kwanza haijakwama, labda nikiri hili. Kuna wenzetu, najua klabu ya Simba imeanza kufanya transformation, na niseme ni transformation nzuri, imepita kwenye hatua nyingi. Yako maeneo ambayo yalikuwa yanaihusu pia serikali, serikali imeshiriki kwa nafasi yake, na Simba wanaweza kuwa na status yao. Sisi Young Africans kwenye transformation yetu hatujakwama. Kwa nini? Transformation yetu ipo katika hatua kadhaa. Ya kwanza ilikuwa ni kujifunza. Tumejifunza kwa La Liga, lakini sio kukopi, ni ku learn from the best na kuicustomize kwenye matumizi yetu ya nchi. Tumeweza kufanya hilo. Baada ya kujifunza, tumegusa maeneo matatu ya transformation yetu. Eneo la kwanza ni club ownership. Tukajifunza vilabu vya Ulaya vinamiliki umiliki wa aina ngapi. Umiliki wa kwanza ni public football club na umiliki wa pili ni private football club. What is public football club? Ni klabu ambayo inamilikiwa na wanachama, association. The likes of Real Madrid, Barcelona, socials. Aina ya pili ya umiliki ni private football club. Ni vilabu vinavyomilikiwa na either taasisi au mtu binafsi. Tukajifunza faida na hasara zake. Let me take you through this transformation. Faida ya public football club ni fan engagement process nzuri ya kutengeneza affiliation au connection kati ya wanachama na klabu yao. Kunakuwa kuna mapenzi pale. Lakini ukija kwenye private football club inakuwa ni ownership ya either taasisi au mtu binafsi. Kwa hakuna emotional connection. Kwa hiyo ni faida na hasara. Ukija kwenye public football clubs zina very limited means ya kitu kinachoitwa investment. Lakini kuja kwenye private football club there is a very good room of investment. Leo Azam FC investment yao ya kujenga uwanja haiwezi kuwa question na mtu yote. Mtu anatoa pesa kwenye akaunti yake, ana invest, anajenga uwanja wake, na ile mali inakuwa ni ya kwake. Hakuna process ya kutafuta wanachama na kuchangia na kufanya nini. Kwa hiyo ni private football club ina room of investment. Kwenye public hakuna room of investment au iko limited. Sisi Young Africans tulichagua mix model, mchanganyiko, mfumo mchanganyiko wa kuchukua asilimia 49 za wawekezaji, kwa maana tufungue room of investment, Na tubakize 51 kwa ajili ya wanachama wetu wawe majority shareholder. Na faida yake ni kwamba una maintain emotional connection, bado club inakuwa ni ya wanachama, lakini unafungua room of investment ambayo haipo kwenye public football club. Lakini zaidi ya hapo, tukajifunza eneo la pili la structure ya uongozi, ambayo sisi tulikuwa Young Africans ilikuwa na tunawaita wale wadhamini kwenye structure yetu ambao wako watano. Kuna Excom ambayo ina mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji. Kuna AGM kwa maana mkutano mkuu wa wanachama ambao ndio decision body ya club. Alafu kuna secretariat kwa maana ya GS au CEO na watendaji. Sisi tukasema hii tuna maintain structure. Tunakuja na structure yetu mpya ambayo pila hii itaendelea kubaki vile vile. Mkutano mkuu wa wanachama utakuwepo, wadhamini watakuwepo, Excom itakuwepo na CEO kwa maana ya mtendaji atakuwepo. Lakini sisi tunafungua milango mingine miwili, tunatengeneza pillars nyingine mbili. Pila ya kwanza itakayokuwa katikati itakuwa ni pila ya kampuni Young Africans Sports Club Company Limited. Hii ni kampuni mpya itakayoanzishwa. Kampuni hii dhamira yake ni kuwachukua Young Africans Sports Club na kuwachukua wawekezaji ambao ni pila ya tatu, kuwaleta pamoja hapa katikati kwenye pila itakayokuwa ni kampuni. Na hii pila itahusisha 51% za Young Africans na 49% za wawekezaji. Kwa Yanga sasa hivi ina pillars tatu. Ina Young Africans Sports Club ambayo ina mfumo wake wote na wanachama wake, ina wawekezaji huku mwisho watakaonunua shares 49, na ina kampuni katikati itakayokuwa inawakutanisha Young Africans na wawekezaji. Na hii kampuni itakuwa ina 100% za Young Africans, zitauzwa 49 kwenda kwa wawekezaji, 51 zitabaki kwa wanayanga. Itakuwa ina bodi yenye watu 9, watano kutoka Young Africans na wanne kutoka kwa wawekezaji watakaonunua zile 49%. Na hawa watano, mwenyekiti au rais wa klabu huku ana nafasi yake moja kwa moja, anakuwa board chair. Wa pili atakuwa ni mjumbe anayetoka kwa wadhamini, atakuwa wa pili. Wajumbe wawili watakaotokana na Excom wanakuwa wanne, na mtendaji mkuu wa klabu anakuwa watano, katika kulinda interest.